Sema ilikuwa bahati mbaya. Hapana, huwezi simamisha. Unangoja mpaka hawa watoto wauawe ukiwa hapo. You have to take responsibility.
Serikali pamoja na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Isiolo wameongeza juhudi za kuhamasisha wananchi kukumbatia hatua zinazolenga kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha mazingira yanabaki safi na salama kwa kizazi cha sasa na vijavyo. Akizungumza katika mkutano wa uhamasishaji wa umma mjini Isiolo, waziri wa kaunti anayesimamia huduma za afya Luqman Ahmed pamoja na mkurugenzi wa NEMA kaunti ya Isiolo Francis Kamau Irungu walisema kuwa kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ya kitaifa kupitia mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA kaunti ya Isiolo na mashirika ya kijamii wameungana na kuanzisha mikutano ya uhamasishaji ya umma ili kuwashirikisha jamii za wafugaji na taasisi mbalimbali katika upandaji na utunzaji wa miche ya miti pamoja na matumizi ya teknolojia za nishati safi kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Walieleza kuwa athari hizo ni pamoja na ukame wa mara kwa mara unaowaacha wananchi wengi katika hali ya umaskini kutokana na vifo vya mifugo pamoja na mafuriko ya ghafla yanayosababisha watu kuhama makazi yao wakati wa msimu ya mvua.
2030, 2030 that is, lazima tukuwe tumepanda around 15 billion trees kwa maeneo zetu ili kujikidhi kwa ile tabia nchi, ile climate change, na sisi tuko hapo. So wakati tunaona kila mtu ana join hands kukuza miti, tunajua mambo ya rais wetu inaenda vizuri, ama namna gani?
The changes of climate, we are seeing increased cases of drought, erratic weather patterns, floods. We are seeing the loss of underground water as well. And this is placing a great strain on this county in terms of allocating resources to combat and mitigate issues of climate change.
We had the opportunity of giving out the information to our people, and as partners, we'll continue supporting, because an aspect of climate change, it is our mandate, and we'll have hand in it, and we'll continue collaborating and working with the people of Isiolo on that issue.
Tumeweza kuhamasisha umma kuhusu climate change. Pia kama NEMA tuko na sheria nyingi sana kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna moja inaitwa carbon credit, sheria ambayo tuko nayo, ambayo tuko na kitabu tumeweza kutengeneza, a simplified guide to the community.
Zaidi ya wanafunzi 100 wame